Sakata la Prince Mpumelelo Dube likiendelea kutikisa mitandao ya kijamii na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, mchambuzi Juma Shabani ambaye anapatikana Instagram kama Juma_Shabani95 ameandika hivi: wakati Prince Dube akiwasilisha pesa ndani ya uongozi wa klabu ya Azam kwa ajili ya kuvunja mkataba wake, kwa bahati mbaya uongozi wa klabu hiyo uligoma, na taarifa kutoka kwa uongozi wa juu wa klabu hiyo ni kuwa mmiliki wa klabu hiyo anatarajiwa kukutana haraka na viongozi ili kujadili mustakabali wa Dube ndani ya klabu ya Azam. Mmiliki anatambua kuwa kwa sasa Dube hafurahii maisha ndani ya klabu ya Azam na hafikirii kurejea kambini baada ya siku ya jana kukabidhi kila kitu alichokabidhiwa na uongozi huo. Wakati huo pia inatajwa kuwa mwishoni mwa msimu huu mlinda lango wa Simba Aishi Salum Manula anarejea ndani ya kikosi chake cha zamani cha Azam FC ama wana lambalamba. Lakini pia wakati huo huo, jambo ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Simba ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefanya majaribio mawili makubwa kwa uongozi wa klabu ya Azam kwa kujaribu majaribio yao ya kuangalia kama wanaweza kupata huduma ya viungo wawili wanaopatikana ndani ya klabu ya Azam, nikiwa namzungumzia Feisal Salum Abdallah ama Feitoto, lakini pia James Akaminko. Lakini pia kuna tetesi ambazo zinadai kwamba uwezekano wa klabu ya Simba kumpata James Akaminko ni mkubwa kwa kuwa kiungo huyo tayari ameonyesha dalili za kutaka kuondoka kwenda nje ya timu hiyo ili kutafuta changamoto mpya, licha ya uongozi wa mchezaji huyo kukiri kuwa una ofa bora sana kutoka nje ya Tanzania na ndizo zitazopewa kipaumbele. Pili ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba umejaribu tena jaribio lao la kwenda kwa uongozi wa klabu ya Azam ili kumpata kiungo wao Feisal Salum. Lakini pia afisa habari wa klabu ya Azam Zaka Zakazi amesema kuwa Feisal ni mali ya Azam na hawafikirii kumtoa kwa dau lolote lile. Lakini wakati huo pia ndani ya Simba ni kwamba mkataba wa Clatous Chota Chama ama Triple C ama unaweza kumuita Mwamba wa Lusaka unaelekea ukingoni, na tayari viongozi wa Azam wameonyesha uhitaji wa kumuhitaji Mwamba Lusaka ndani ya Chamazi. Je, unahisi ni nani atafanikiwa kumchukua mchezaji wa mwenzake? Je, ni klabu ya Simba itafanikiwa kumchukua Feisal Salum pamoja na James Akaminko, ama ni klabu ya Azam inaweza kumchukua Clatous Chota Chama kutoka kwa Wanalunyas? Nafasi unayo kwa cha comment chini ya video hii. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kwa jina la PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.